Bwana Mwijaku sio mtu wa kumchukulia poa, unaweza kumuona ni chawa tu, lakini linapofika swala la familia hapo nampa hongera kabisa. Ni mwanaume ambaye anajituma sana kuhakikisha familia yake inakwenda vizuri. Ni baba bora huyu, unaweza kusema hivyo. Sasa kuna kile ambacho amekifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa siku ya leo ni siku ambayo amezaliwa mke wake. Mwijaku bwana ameshare video hiyo ambayo unaitazama hapo, ikienda na ujumbe mzuri kabisa wa birthday. Sasa tazama video na ujue anachokizungumza, kisha nitakuja kukusomea kile ambacho amekiandika au ujumbe ambao amempatia mke wake, ikiwa siku ya leo ni birthday ya mke wake huyo. Hebu sikiliza na tazama.
Today. Happy birthday, my love. You look so beautiful. Umependeza, upo casual, kio office wear, umependeza, nice shoes, nice trouser, nice handbag, blouse na koti nzuri. Hii huyu ndio muhasibu sasa. Look at nywele ya shilingi milioni 6,400,000, glass kali. Huyu ndio CPA holder. Unaambiwa una mke muhasibu, wewe una mke hajulikani mke anasoma nini. Yaani mke wako ana professionalism gani? Tazama muhasibu huyu. Enjoy yourself, enjoy your day. I'll be waiting for you. Leo I'll be waiting for you hapa nyumbani. Nitarudi mapema, nitakunywa maji, nitakoga, nitakunywa maji. No work yoyote. Nikitoka ofisini nakuja hapa nakaa na kusubiria wewe. Sitaki kaeka. Happy birthday. Pita kwenye gari. Nataka kuendesha na kuendesha.
Bwana, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea Mwijaku kwenda kwa mke wake. Ni mapenzi hayo. Sasa kuishia hapo tu kwenye video, ameandika hivi: happy birthday kwako mke wangu Arisha. Mungu akupe maisha marefu na akuepusha na husda, uchawi na mikosi. Najua vile tunapendana na I'm grateful, I love you Arisha, na happy birthday. Sasa hicho ndio kile ambacho amekiandika Mwijaku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako hapa, utakometisha. Kumbuka napatikana Facebook pamoja na Instagram, kote huko kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.